Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite muumba pekee wa kweli, naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi mada ambayo tayari mzaliwa pili ni Zulasa ameitoa kwetu tayari, nami kama kawaida yangu naja kwenu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, tema mnaiona, maombi halisi yaliyovuviwa na Roho. Roho katika lugha ya asili ni mundi. Kwa hiyo hapa tutaingia, tutapenya zaidi sana katika maarifa yaliyokatazwa, maarifa yaliyo nje ya hali inayoonekana. Tutaenda kuongelea ni namna gani mtu anatakiwa kuomba maombi ambayo yanayovuviwa na Roho na si maombi yanayovuviwa na mwili, aidha nafsi ya mtu. Namna gani unaweza ukaomba ili maombi yako yapate kujibiwa? Walio wengi hawajui namna gani kuomba. Tutaingia katika kitabu hiki cha Kalata Mukaisidi ambacho ni kitabu cha siri cha nabii Daniel. Ndani ya Biblia za kisasa wamuita Daniel, lakini jina lake ni Mukaisidi, ambaye ataenda kutueleza, ataenda kuonyesha, atatupatia namna gani alivyoingia katika maombi, na ndipo tutaenda kujua ni namna gani mtu anatakiwa kuomba. Kwa hiyo ni maombi ya ufahamu ambayo nabii Mukaisidi ataenda kuyaomba, sio maombi ambayo ni ya kukariri kama wengine wanavyokaririshwa maombi. Hapana. Nyote mnajua kwamba watu wengi katika hizo wanazoziita kwamba ni dini aidha imani mbalimbali wataingia katika maombi. Wengine watafanya mfungo, wengine watafanya mikesha, wataomba kwamba wanamuomba yule wanayeita Mungu, na baadhi watawaambia kwamba ili upate kuomba na kwamba maombi yako yapate kujibiwa, unatakiwa labda kuweka paji la uso wako kwenye udongo wakati unapoomba, aweza kuelekea udongo. Wengine wanasema hapana, kwamba ili kuomba vizuri unatakiwa kuinua kichwa chako, alafu unafumba macho, alafu unaanza kuomba. Wengine watasema hivyo, na wengine watasema kwamba ili kwamba upate kuomba na maombi yako yapate kusikilizwa, unatakiwa kukaa katika staili hii aidha nyingine ile, ili maombi yako yapate kusikilizwa. Na kuna wengine ambao watasema kwamba ili maombi yapate kusikilizwa unatakiwa kutumia lugha fulani, ambapo usipotumia hiyo lugha maombi yako hayawezi kusikilizwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, mambo mengi ambayo watu wanaongea kuhusiana na maombi na namna gani mtu anavyotakiwa kuomba. Ndio maana ndugu zangu, katika hizo dini wanazosema kwamba zinafunuliwa, ambazo walio wengi mko ndani yake, wanaomba, lakini maombi yao hayana chochote. Ndio maana wataomba hawawezi wakapata jibu lolote, kwa sababu hawajui kuomba. Wanatumia usemi wa hali unayoonekana, wanatumia usemi kulingana na kile ambacho miili yao inatamani, miili yao inapenda, nafsi zao zinatamani, ndio watatumia hayo maneno. Na wengine wanatafuta maneno ambayo kwa mujibu wao ni mazuri, ambapo wanapoongea hata wale wanaosikia pembeni wanahisi kwamba huyu anatumia maneno mazuri sana katika kuomba, kwamba maombi yake yako sahihi, maombi yake Mungu atayakubali, maombi yake Mungu ameyasikia. Ndivyo wanavyosema walio wengi. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu ni kwamba ili ufanye maombi ya kiroho, yaani unatakiwa pia kutumia usemi wa kiroho, kwa sababu ikiwa tunaongea mimi na wewe, tutaongea maneno na tutatumia usemi ambao ni wetu sisi wawili walio katika linaonekana. Lakini inapokuwa kuhusiana na maombi, hasa mazungumzo ambayo ni ya roho, usemi unatakiwa kubadilika. Sijamaanisha kwamba lugha ibadilike, lakini usemi, namna ya kusema, namna ya kuongea inakuwa tofauti. Munielewe vizuri. Yaani kuna usemi wa kiroho na usemi wa kimwili na usemi wa nafsi, lakini lugha ni hiyo hiyo tu, lakini kuna namna ya kuzungumza Ambayo unapofanya maombi hayo ya ufahamu ambayo ni maombi ya roho, hautakiwi kutumia misemo fulani. Sijui kama mnaelewa hilo ndugu zangu. Sasa kwa ndio maana lazima watu wafanye kwanza mtengano, wajue kwamba hili tunalolifanya ni kulingana na ukweli na mwili, kulingana na nafsi, aidha kulingana na roho yenyewe ya mtu. Kwa sababu ndio maana nikasema ikiwa nazungumza na mtu lazima utatumia usemi ambao ni wa mtu ambaye ataelewa, atakuelewa, mnaongea hivi, mnaongea, anajibu. Lakini katika ulimwengu wa nafsi pia kuna usemi wake, vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Sasa Mukaisidi ambaye wataita kwa jina la Danieli atafanya maombi baada ya kupata msaada, baada ya kutekeleza kazi fulani ya neno ya kuwaondoa demon, wachawi waliokuwa wamepagawa na ambao walikuja katika lengo la kuja kumla kiroho, kumvamia. Lakini wakati huo Mukaisidi alikuwa na wengine walioanzishwa pamoja naye, wakapambana dhidi ya wachawi na mwishowe wakawaondoa hizo demon ambazo zilikuwa zimewapagaa kwa hiari. Na baadaye akaingia sasa katika maombi ya kushukuru, kushukuru kile ambacho kilichotendeka, ule uwezo alioupata. Sasa ndio maana ataingia katika maombi ya ufahamu. Ndio maana ndugu zangu, tofauti na huyu atakayehita kwa jina la Yesu ambaye anafundisha wanafunzi wake maombi ambayo hayana hata mbele wala nyuma. Wanafunzi wake wamekuja wamemjia kumwambia kwamba mwalimu, tunaomba utufunze namna gani ya kuomba. Yeye anasema kwamba wakati mnapotaka kuomba mseme Baba yetu uliye mbinguni. Hapo tayari unaona kwamba usemi ni usemi wa kimwili, usemi ambao hauna chochote kabisa kuhusiana na usemi wa kiroho. Kwa sababu unaposema Baba yetu uliye mbinguni, unapenda kumaanisha kwamba baba yako yuko sehemu fulani, anaenea sehemu fulani, ambapo kila mmoja anapoomba anajua kwamba fulani, yani Mungu yuko sehemu fulani, alafu wewe unajikunja hapo unaomba, anakutazama, anakutazama sehemu ambapo yupo. Tayari usemi wa kimwili, sio usemi wa kiroho. Baba naja mbele yako, huu usemi hauwezi ukatumia usemi huu wa kiroho. Unaposema unakuja mbele yake, ina maana kwamba nyuma yako yeye hayupo. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa kwamba usemi, kuna usemi ambao tofauti. Maana wakati nyinyi mnasema kwamba huyu Mungu wenu yuko sehemu zote. Sasa ikiwa yuko sehemu zote, kwa nini unaweza ukasema kwamba nakuja mbele yako na wakati nyuma pia yupo, juu yupo, chini yupo, si ndivyo? Sasa namna gani unaweza ukasema kwamba Baba nakuja mbele yako, Baba uliye mbinguni? Ikiwa unasema yuko mbinguni, yani duniani hayupo. Hivi sijui kama unaelewa hicho Kiswahili. Kwa hiyo lazima kwanza, kabla ya kuingia katika maombi, lazima mjue kwamba kuna usemi ambao unatakiwa kuongea na ule ambao hauwezi na hutakiwi kuongea. Mtu atasema kwamba oh, nakubariki jina lako Mungu, I bless your name. Namna gani unaweza ukabless, unaweza ukabariki jina la yule ambaye anatoa baraka mwenyewe? Ina maana kwamba kwa wewe kubariki hilo jina, hilo jina lilikuwa bado halijabarikiwa. Kwa hiyo ili upate kulibariki ni kwa sababu halina baraka. Sisi sijui kama watu wanaongea mambo ambayo wanayajua hasa namna gani. Maombi ya ufahamu yako namna gani na nini ni maombi? Ndio maana mtaenda kuelewa ni nini maombi. Maombi ni kitu gani? Ndio maana tunaingia katika kitabu cha Mukaisidi sura ya kwanza mstari wa 643 hadi 664. Anaanza kusema hivi: Baada ya hayo nilifanya maombi haya kwa lugha ya shukrani kwa ajili ya dhambi za wasioanzishwa. Kwa hiyo Mukaisedi anaanza kusema katika maombi yake kwamba anafanya maombi kwa lugha. Hayo maombi ni maombi ya shukrani, kwa sababu kutokana kwanza na dhambi ambazo wasioanzishwa walizozitenda. Hapa Mukaisedi hajasema kwamba Loba uliye mbinguni. No, hapana, kwa sababu Loba hawezi kuwa mbinguni. Loba hawezi akaenea sehemu yoyote, kwa sababu yeye ni muumba pekee wa kweli. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamwenea, hakuna kitu ambacho kinaweza kikamfunika, hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa sawasawa na muumba pekee wa kweli. Huu ndio tofauti na huyu ambaye wataita Mungu aidha yeyote ambao wataita kwamba muumba wao katika dini zote. Huu ndio tofauti. Baada ya hayo, nilifanya maombi haya kwa Loba ya shukrani kwa ajili ya dhambi za wasioanzishwa. Nilifungua kinywa changu na kusema, ah, Loba mkuu na wakutisha na hata zaidi ya ukuu, kupitia neno lako unadumisha agano na wale wanaojulikana, wanaotii amri, na neno lako linabaki mwaminifu kwa wale wanaojulikana wanaokupenda. Hapa Mukaisidi yuko katika maombi ya ufahamu. Wasioanzishwa wametenda dhambi, hawakutii, wamekuwa na hatia, wameasi, wameacha amri na sheria za neno lako. Kwa hiyo hapa anaomba, anawaombea wasioanzishwa, lakini kabla ya hapo anaweka kile kitu ambacho walichokifanya kwanza mbele. Wametenda dhambi, wamehasi sheria, wanafanya vitu ambavyo haviko vizuri, kwa sababu yeye yuko katika maombi ya maombezi, kwa sababu yuko pale kama vile mkuu aliyeanzishwa, anafanya maombi kwa ajili ya wasioanzishwa, wanaotenda dhambi, wanaotembea si kulingana na amri za neno la Loba Tete. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa, kwa sababu yeye hayupo hapa, haya maombi hayamhusu, lakini anawaombea wale ambao hawawezi wakatamka hata. Wasioanzishwa wametenda dhambi, hawakutii, wamekuwa na hatia, wamehasi, wameacha amri na sheria za neno lako. Hawakuwasikiliza watumishi Batopeda Mudi, yani manabii waliosema kwa jina lako kwa wafalme wao, kwa wakuu wao, kwa mababu zao na kwa taifa lote lisiloanzishwa. Neno lako e Loba halina kosa. Sisi siku hii tunaweza tu kuonyesha unyenyekevu. Wasioanzishwa wako katika aibu, wao wakazi wa Wase Jedu Afrika Mashariki, wale wa Wase Mutonga Afrika ya Kati, na wasioanzishwa wengine wote walio karibu na walio mbali, waliotawanyika katika maeneo ya Wase na nje ya Wase. Hayo ni maombi ndugu zangu ya mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, alafu anafanya maombi ya maombezi kwa ajili ya taifa ambalo limetenda dhambi. Ndiyo aibu juu yao, juu ya wafalme na wakuu wao wanaoendelea kutenda dhambi dhidi ya sheria, dhidi ya sheria ya neno la Loba, dhidi ya sheria ya neno lako. Lakini wewe Loba, muumba wa pekee, kupitia udhihirisho wa mapenzi yako unadhihirisha roho wa wema. Neno lako husamehe wakati wasioanzishwa wanapotubu katika hali yao ya ufahamu. Hawakutii amri za neno lako, hawakufuata mafundisho yaliyotolewa na watumishi wako Batopeda Mudi, manabii. Wasioanzishwa waligeuka kutoka kwa mafundisho, wakikataa kutii maagizo. Kwa hivyo, kwa sababu walitenda dhambi dhidi ya sheria ya neno lako, laana iliyoahidiwa katika mafundisho ya Busi imemiminwa juu yao. Ndio maana ndugu zangu, hapa ni maombi ya ufahamu. Tatizo ni kwamba wakati watu wanapoomba, kwanza wanaomba hawako katika ukweli. Yule ambaye wanayemwomba kwamba kwanza si muumba, wanaomba kiumbe ambacho nyuma yake ni demons. Hicho ni kitu cha kwanza, ambapo maombi yao yote ambayo wanaweza wakaomba hayawezi yakaenda sehemu yoyote. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wakati wa kuomba huwa wanatafuta maneno mazuri ya kutumia wakati wa kuomba, ili watu wasikie vizuri kwamba fulani anapotumia yaani maneno haya yako vizuri. Hapana, maombi ya ufahamu sio kwa namna hiyo. Baba naja mbele yako, Baba naja mbele ya kiti chako cha enzi. Maana yake ni kitu gani? Hayo ni maombi ambayo mumekaririshwa miaka na miaka, maombi ambayo hayana uwepo wowote ule wa Roho. Sio namna hiyo. Maombi ni kitu gani? Maombi ni mazungumzo. Yaani maombi ni mazungumzo. Maombi sio kufumba macho aidha kufungua macho.
Maombi sio kukaa hivi aweza kukaa vile ili kwamba upate kusikilizwa. Na maombi kwanza ni mazungumzo. Maombi sio kitu ambacho utarudia rudia kuongea. Unafikiri labda unaongea na mwenzako ambaye ni kiziwi, ambaye hawezi akasikia. Ninaposema kurudia rudia, haijamaanisha kwamba labda leo ukiombea kitu kwamba baadaye hauwezi ukakiombea tena. Nasema misemo kurudilia rudilia, sio kwa sababu umeongea hivi tena, hata wakati mwingine utakapoongelea aweza kuombea hicho kitu tena, yale maneno ambayo umetumia tena unayatumia vile vile. No, sio hivi. Unazungumza kile ambacho unajihisi kilicho ndani mwako ndicho unachokiotoa. Ni kama vile wakati unapozungumza na mtu unaongea naye kulingana na kile na ile mada za tema ambayo mnaongelea. Kwa hiyo ikiwa watu wataelewa kwamba maombi sio kwamba labda ni kufumba macho waweza kufumbua, kwamba maombi ni mazungumzo, hapo hiyo ndio, yani hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo unapotaka kuomba, ufumbe macho, ufungue macho, hilo halina tatizo. Ulale unaomba unalala, unasimama, unatembea tembea na unaomba, hapo hakuna tatizo. Kila staili ambayo utapenda, kila kitu cha msingi uwe na ufahamu wa kile ambacho unachokiongea. Maana kuna mtu anaweza akatumia neno, lakini hata yeye mwenyewe hilo neno amelitoa, lakini hana ufahamu kwa nini amelitoa hilo neno. Ndio maana wakati ambapo unapofanya maombi ya ufahamu, ujue kila neno ambalo linatoka ndani ya kinywa chako, kwa nini unalitoa. Sio kuongea tu, nilisikia fulani aliwahi kutumia neno hili wakati alipokuwa akiomba, hata na mimi nitumie. No, hapana. Maombi ni mazungumzo. Anaendelea kusema Mukaisedi anaendelea kuomba. Mutatedi ametimiza kile alichonena kuwahusu kwa kuondoa ulinzi wake, na Mudima Bekokesedi amewaletea maafa ambayo hayajawahi kuonekana mahali pengine popote duniani. Kulingana na yaliyoandikwa katika mafundisho ya Busi, maafa haya yote yamewapata, na wengi wao hawakutafuta kutuliza ghadhabu kali ya Mudima Bekokisedi, hawakuacha dhambi zao, hawakutii neno lako. Kwa hivyo Mudima Bekokisedi hajashindwa kuleta juu yao maafa haya. Hakika Loba, wewe uko zaidi ya haki, na katika yote ulioyafanya kupitia udhihirisho wa mapenzi yako ni kamilifu. Lakini idadi kubwa sana yasiyoanzishwa katika vizazi vyote haijatii maagizo ya neno lako. Oh, Mukaisedi anaomba. Unasikia maneno ambayo anatumia katika maombi, na wakati anapoomba haya payuke payuke kama jinsi tunavyoona hao wanao papa naja mbele papa, wanapiga kwenye nani, kwenye kuta, vingine mafirimbi na wanaomba. Na hayo sio maombi. Utakuta kuna wakati ambapo mchungaji wa uongo anasimama kwamba yeye ni nabii, anasema mbona leo tutaombea kitu fulani, wanaanza tuanze kuomba, anaomba wanaomba wanaomba, anasema pop pop stop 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 stop, bo sasa tunataka kufanya hivi hivi, sasa tuendelee tena, tuanze moja mbili tatu, tuanze kuomba tena, stop stop stop. Hivi huu ni ujinga wa namna gani ambao watu wanaingia ndani yake? Ina maana kwamba kunatakiwa wakati fulani watu wote waombe pamoja, inatakiwa hivyo. Na mchungaji anasema stop, mnasimamisha, tuendelee tena, mnaendelea. Hilo ni jambo gani ambalo mnalifanya? Halina hata maana. Hayo sio maombi. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa mtakuta huyu wanayeita Daudi anasema, anaomba naye pia anasema kwamba hey, Mungu, kwa nini unalala? Amka Bwana. Hayo ndio maombi, kwamba Mungu anaamka kama vile mtu ambaye alikuwa amelala katika kileo, sasa ameamka kama mtu ambaye ametoka. Haya ni maombi kweli kweli haya. Unaomba maneno, wengine wanakaririshwa muda huu anaomba hayo hayo, baada ya masaa fulani yale yale umekuwa kasuku, umekuwa kasuku ili kurudilia maombi. Nani alikuambia kwamba maombi wewe yanarudiliwa yale yale? Unaongea kile unachokihisi kwa wakati huo huo, unaomba kile ambacho unakitaka. Na tatizo la walio wengi ni kwamba wakati wanapoomba, kwa mfano, wanapopata tatizo hivi, wanaingia katika mawazo kwamba wanaomba Mungu wao yuko sehemu fulani, yuko juu, anawaona, Alafu anapoomba, anapomaliza, Mungu anasema okay, hata nimtume malaika fulani aza nifanye hivi ili kwamba huyo mtoto hii kitu ambacho ameniomba kipate kuondoka. Kabla haujaenda kuomba, Loba ambaye ni muumba pekee wa kweli anajua. Kabla hujazaliwa, haujaumbwa, Loba anajua kwamba kuna wakati ambapo utaomba. Anajua kabla haujaumbwa hata Loba anajua. Kwa hiyo wakati unapoomba wewe uliye katika ukweli, usifikiri moja kwa moja kwamba unapoomba, aha, kwa hiyo Loba yuko hapo kwa mujibu wako, labda anasikia maombi yako alafu na Loba hayuko katika majira na nyakati, hayuko wakati uliopita, wakati uliopo, wakati Loba yupo tu basi. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu naomba hapa na hapo ndipo wataamuru sasa bao mwende kusaidia. Na Loba hayuko katika nyakati zote hizo ambazo mnaweza mkafikiri. Ndio maana wakati mtu anapoomba lazima ajue kwamba kweli ninatakiwa kuomba, ila haya yote yameshapita, haya yote yameshapita, ila kwangu mimi ambaye niko katika linaonekana sijui, na kama yamepita sijui yamepita namna gani. Ndio maana hata pamoja na hilo, Loba tete muumba pekee wa kweli ambaye unajua kila kitu, kabla sijafungua mdomo wangu wewe unajua kwamba nitafungua mdomo. Kabla sijaweka hitaji langu wewe unajua ni hitaji gani ambalo nitaenda. Lakini pamoja na hilo, hata kama ni wakati ambao umepita, ambao kwangu ni wakati uliopo, natakiwa angalau pia kutoa sauti yangu ili kuomba neema kuhusiana na kitu fulani, kitu fulani kinachonisumbua. Najua kwamba kupitia neno lako tayari maombi yangu yamesikilizwa, kwa sababu haya yote ninayoyaongea yote yamepita kitambo, lakini kwangu bado yapo, lakini sijui kile ambacho kitatokea baada ya hapa. Ndio maana nakuja mbele ya uwepo wa neno lako na sio mbele ya Loba. Loba hana mbele wala nyuma. Loba si mtu, si mwanadamu, si kiumbe. Loba ni muumba pekee wa kweli. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa na wakati mnapoomba. Ndio maana maombi ya walio wengi walio katika ukweli hayawezi yakasikilizwa, kwa sababu wanashindwa kuelewa namna gani wanatakiwa kuomba. Wakati unapoomba hauna haja ya kufikiria maneno kwamba niongee nini sasa. No, hapo unatumia sasa ni ubongo hasa nini akili yako, na wewe unajua ni nini ambacho unakiomba, unaingia ni mazungumzo, ni mazungumzo. Na ndio maana nikasema kwamba sio kama hawa wanaojiita wachungaji, manabii, mitume wanaosema kwamba wanaomba wanaomba wanaomba, wanasitisha kwamba stop, stop. Na ndio wengine watawaambia kwamba bao muda ambao unatakiwa kuomba kabisa, usikose kuomba na saa 6 za usiku, saa 9 za usiku, za asubuhi, usiku za asubuhi, saa 9 nasema za ni watu wanasema usiku, lakini imeshakuwa asubuhi kwa mujibu wa wengine. Watu wasema hivi, kwa mfano ni muda huo, mimi kila siku, kila saa 6 za usiku naamka, kila saa 9 za usiku naamka naomba. Nani aliwaambia kwamba hayo ndio maombi? Nani aliwaambia kwamba ni saa fulani ndio unatakiwa kuomba? Aza ni saa fulani ndio unatakiwa kuzungumza na saa fulani hautakiwi kuzungumza, kwa sababu kuomba ni kuzungumza. Sasa ni nani ambaye alikuambia kwamba muda huu hauwezi ukazungumza, ni wakati fulani ndio unazungumza vizuri? Wengine wanasema kwamba masaa 6 ndio wachawi wanapita kabisa, yani mambo mabaya sana yanaendelea. Saa 9 hivyo hivyo kabisa wanaanza kurejea manyumbani kwao. Nani aliwaambia hivyo? Kila jambo lina wakati wake. Usiku umewekwa kwa sababu ya watu kulala. Hivi mwelewe vizuri. Wanaposema kwamba kesheni katika maombi, sio kwamba mfanye mkesho wa maombi, ingawa haijakatazwa, lakini mnayafanya utofauti. Kesheni katika kuomba, yani muwe watu ambao mnaishi katika maombi, yani maombi, yani ni mnaishi katika ule ukweli, hamfanyi mambo ambayo si kulingana na ukweli. Na kuomba sio kufumba macho. Naweza nikawa hata hapa hivi na naomba. Kuomba unaweza ukatumia kwa kutoa sauti, na pia unaweza ukaomba bila kutoa sauti, lakini hiyo sauti pia ipo, kwa sababu mawazo yako, mawazo yana sauti pia, lakini kwetu sisi hatuwezi tukayasikia, kwa sababu unapokuwa na mawazo, mawazo yana umbo pia, ikiwa mjui, mawazo yana umbo pia. Kwa hiyo unapowaza kitu ambacho ni kibaya, kina umbo lake. Kaka zetu wanaona, sio kama unaona hili.
Haya mambo mnatakiwa kuyaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo kuomba sio kama jinsi wanavyofanya hizo dini. Wengine watawaambia kwamba tunatakiwa tuende kuomba mababu zetu. Utaenda kuomba babu yako nani? Watu wanasema kwamba tutoke kwa sababu tayari tumeshajua kwamba hizi dini zote ni za uongo, kwa hiyo tunataka kuingia sasa katika ibada za mababu zetu. Mimi nakuuliza wewe, huyo babu yako anaitwa nani? Maana walio wengi wako haraka sana kusema oh, mababu, mababu. Sasa mababu zenu akina nani? Wataji majina. Mababu zenu akina nani? Hawa ambao walikuwa wakinywa kinywa pombe, wanalewa lewa, wanatusi, wanafanya mambo ambayo ni ajabu ajabu, wanaoa wanawake kabisa zaidi hata ya wawili, watatu, wanne, ambao hawana hata maadili. Hao ndio unaenda kuomba. Ujue kwamba hata wewe mwenyewe kesho kesho kutwa utakuwa babu, eh? Wewe ambaye wakati huu unaonyesha matiti nje huko kwenye mitandao ya kijamii, unafanya mambo ambayo ni ya kijinga kabisa. Kesho kesho kutwa nawe pia utakuwa babu ya mtu fulani. Kwa hiyo wajukuu wako nao pia wakati watakapokuwa wameshakuwa watu wazima, baadaye wataanza kukuomba na wewe pia, ili uwasaidie kitu gani? Ujinga aidha namna gani? Ndugu zangu, mfanye angalisho. Hauwezi ukamwabudu aidha kumuomba babu yako. No. Achana na hao wachungaji wa uongo ambao wanaosema kwamba oh, unaweza ukaenda sijui kwenye kaburi, oh, unaweza ukaomba uombe baba yako mama yako ambayo yuko kaburi. Hivi kweli kweli mna katika kiroho kabisa haya mambo yapo? Wakati baba yako mama yako mko naye duniani hapa hajakufanyia chochote, ni kwa sababu amefariki ndio atakufanyia kitu fulani. Tumieni akili. Kitendo cha kwenda kaburini kwenda kuomba babu yako aza baba aza mama yako, tayari unahita, yani unaenda kuomba wafu, na ibada ya wafu ni chukizo kwa Muumba, kwa sababu pale unapoenda usifikiri kwamba babu yako yuko pale aza baba yako, ni mwili ambao umeshaoza uko pale, lakini nafsi yake haiko hapo, nafsi haiko kaburini, roho haipo kaburini. Someni ndani ya Biblia za kisasa, wanawaambia roho inarudi kwa Mungu, si ndio? Mtu anapofariki mwili unaenda kuzikwa pale na watu, na nafsi inaenda katika sehemu ambayo inatakiwa kusubiri ili wakati wa hukumu ukitokea naye pia aende katika hukumu. Sasa unapoenda hapo kaburini, kwamba unaenda kulia pale, unaenda kuomba, oh baba, tulikuwa tunakupenda sana wewe, umekuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo mwachane na haya mafundisho ya hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii na prophet, wanaowaambia kwamba nendeni makaburini kwenda kuomba baba yako, mama yako, au babu yako. Msisikilize hao watu, wamepagawa. Sio kwa sababu hizi dini ni za uongo, kwamba kwa sababu ni za uongo, kwa hiyo turudi kwenda kuabudu, aidha kwenda kuomba. Utaomba nyinyi hamjui mambo ambayo yanatendeka katika hayo maombi ambayo watu wanayafanya. Unapotoka kaburini unaenda kuomba hivyo kwa akili unayofikiri, unafika nyumbani unalala. Unapolala yule unaona kwenye ndoto yule ambaye umeenda kuomba anakujia, mtoto wangu, nafikiri kweli ulifika pale, ulikuwa unanililia hivi, sasa nakuja, napenda sasa kukusaidia matatizo ambayo uko ndani mwake. Tatizo ni nini? Ah, tatizo ni hili baba, za mama ni hili, bibi ni hili, ni hili, ni hili. Aha, basi utakachokifanya ni hiki, uende sehemu fulani, uchukue nani mmea fulani, fanya hivi, fanya hivi, mpatie mtoto naye pia atapona. Na kweli kwa kuamka unasema hey, hey, baba, hey, mama, babu, bibi, nimemwona shangazi. Ameniambia hivyo. Boom, unatoka nje unaenda kuangalia, hey, ule mmea uko pale. Unachukua mmea unatengeneza jinsi alivyokuambia, unampatia mtoto, mtoto anatumia, mtoto anapona. Hey, baba yupo, mama yupo. Hey, angalisho, angalisho, angalisho. Hizo ni demoni za ukoo. Hizo ni demoni za ukoo, sio baba yako, sio mama yako, eh? Ni demoni ambazo zinachukua muonekano, picha, yani inaonekana taswira ya mama yako, ya baba yako, eh? Hata sauti wanaweza wakachukua ya baba yako, hata harufu demoni zinaweza zikachukua ili kuja kukudanganya. Swali utajiuliza sasa, kama ni demon, sasa itasaidia kitu gani mtu? Demon tena isaidie mtu apone? Unafikiri kwamba demon haiwezi kukusaidia wewe upone? Unaweza ukapona, lakini lengo lake ni kwamba kwa sababu wewe ukikubali kwamba unatumia hivyo na umepona, hata mimi nikisema kwamba bwana, haya mambo ni ya uongo mengine, hautakubali kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba babu yako amekuja usingizini katika ndoto akakwambia hivi na unafanya hivi na watoto na mtoto amepona, sasa wewe umepona katika tatizo lako. Hizo ni demon ambazo zinakufanya ubaki katika ufahamu ili usitafute ukweli na utafariki katika uongo. Hivi ndivyo ilivyo.
Mtu akifariki ameisha, ameenda, hawezi akarudi. Hii nawaambia, misukule ambayo mnaita misukule sio watu ambao wamekufa, no. Na kipindi kipo, eh? Misukule ipo, hilo hatujakataa, lakini kusema kwamba misukule ni watu ambao walifariki alafu wakafufuka, hilo halipo. Hata shetani mlima bobe hana uwezo wa kumfufua mtu, hata mnyama, hata kidudu, hata samaki. Ikiwa shetani mlima bobe hana uwezo huu, wewe ni nani ambayo unaosema kwamba nafanya muujiza nafufua watu? N'importe quoi, utafufua watu? Misukule sio watu ambao wamefariki. Kwa hiyo mtu anaweza akashikwa akapona akatibiwa na msukule unarudia, kwa sababu sio mtu ambaye amefariki. Mtaniuliza sasa ni nini ambacho kinatendeka imani? Haya mafundisho yapo na sio mafundisho ya leo. Andika tu misukule, sijui kama teme ilikuwa namna gani. Je, misukule ipo, vitu kama hivyo. Andika kwenye hii nani, utapata haya mafundisho yapo, na kuna maandiko ambayo yanathibitisha haya mambo ambayo naongea. Kwa hiyo mtu anapofariki ameenda. Kwa hiyo wewe ambao unasema kwamba bo nitaanza sasa kuomba, naenda kuwaomba, aidha kuabudu sijui babu yangu, wengine wataabudu fuvu, wataenda kuomba mafuvu. Ndugu zangu, hata kama kweli kweli hizo dini kweli ni za uongo, ni kweli, lakini hamwezi tena mkaenda tena vibaya hivyo. Tumia sasa busara. Ukweli uko mbele yenu, mnaogopa kitu gani? Mnaogopa kitu gani? Ukweli ndio huu ambao utakuokoa. Ukweli ndio huu ambao utakufanya kwamba upige hatua mbele. Sio hayo mambo ya kukaririshwa ambayo tulikuja kukaririshwa tukapewa wakati tulipokuwa wadogo, tunapewa na tukaendelea nayo tukifikiri kwamba huu ndio ukweli. Hadi muda huu, angalia Afrika jinsi ilivyo. Afrika haisimami hata kidogo kwa sababu ya hizo takataka za dini ambazo zimeingia katika bara letu. Ikiwa watu weusi hawatasikiliza haya ninayowaambia kila wakati, itapita na miaka na miaka, bado hiyo hali itakuwa hivyo. Cha msingi ni kuachana na hizo takataka za dini zote, maana hakuna dini ambayo inafanya mapenzi ya Muumba hata moja. Hata watu wajiridhishe, wajifariji kwamba afadhali sisi, hakuna vya afadhali, nasema. Na hakuna hata mchungaji hata mmoja, nabii yeyote yule anayejiita nabii, sijui bishop, nani, mwalimu ambaye yuko katika kweli, wote wako katika uongo. Nasema, narudilia, nabii nani ambaye anajiita katika dunia hii, wote wako katika uongo. Mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula 100, mzaliwa wa pili, ambaye ni mmoja kati ya mashahidi wawili ambao tuko nao katika kipindi hiki, na ndio maana mafundisho haya ya tofauti. Kwa hiyo Mukai Said anaendelea kusema, lakini idadi kubwa sana ya asiyeanzishwa katika vizazi vyote haijatii maagizo ya neno lako. Busi alipowatoa watu gizani alipata sifa ambayo bado ipo leo, lakini wasioanzishwa wametenda dhambi na wanahatia. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha maovu kwanza ya wasioanzishwa yote walioyafanya, ili kwamba kufanya maombi ya maombezi lazima uweke kweli kweli, hawa watu walifanya hivi, ni kweli. Loba, kupitia neno lako fanya upya udhihirisho wa mazuri yako, ili Mudima Bekokisedi awezi kugeuza hasira yake inayowaka kutoka kwa watu hawa wasioanzishwa, kwani wote Loba ni wako. Maana yake ni nini? Maana yake kuna wasioanzishwa ambao walikuja katika lengo la kuja kummaliza Mukai Said. Ndio maana nikamwambia wachawi ndio hao ambao anatetea, lakini kwa sababu mtu anayotembea kulingana na ukweli, ulinzi upo kila mara, hawakuweza chochote. Lakini pamoja na hilo tena, anajua ni nini ambacho kinawasumbua, anajua kwa nini wako na hali hiyo. Ndio maana anaingia katika maombi ya maombezi, kwa sababu ana upendo na watu wake. Na ndio maana sote tulio hapa tunapoongea haya mambo, sio katika lengo la kuwadhalilisha, sio katika lengo la kuwashusha, sio katika lengo la kuonyesha kwamba labda sisi tuna akili kuliko nyinyi. Hapana, ni kwa sababu ya upendo wa dhati ndio maana tumejitoa. Maana mafundisho haya lazima ujitoe ili uyazungumze. Bila kujitoa hauwezi ukaongea.
Unaweza ukaogopa, hauwezi ukafanya chochote, lakini kwa sababu ya kujitoa juu ya upendo wa ndugu, ndio maana tunayazungumza. Mnajua ni wakina hao wanaojiita wachungaji wengi ambao wanajua kwamba huu ni ukweli, lakini ujiulize, kwa nini hawaongee? Kwa nini hawawaambie wengine? Kwa nini hawawaambie waumini wao kwamba haya mafundisho anayoyatoa huyo kijana ni mafundisho ya ukweli? Kwa nini hawasemi? Wanaogopa, kwa sababu wanaogopa, hawajui ni nini ambacho kitatendeka, watu watawachukulia namna gani, wachungaji wengine ambao wako pale kwa ajili ya tumbo zao wote nao pia wataongea kitu gani dhidi yao. Ndio maana wanabaki kimya. Lakini ikiwa unajua ukweli wa kitu fulani na haukutaka kuwaambia watu, na wewe ulikuwa unajua, na watu hao wakaenda kuangamia, na wewe ulikuwa unajua, wewe una tatizo kubwa tena zaidi. Haleluya. Maana ikiwa unaweza kutenda ukweli na wewe hautendi, hiyo ni dhambi moja kwa moja. Loba kupitia neno lako, fanya upya udhihirisho wa mazuri yako, ili Mudima Mekokisedi aweze kugeuza hasira yake inayowaka kutoka kwa watu hawa wasioanzishwa, kwani wote Loba ni wako. Kwa sababu ya dhambi zao na makosa ya mababu zao, wazungu na damu mchanganyiko metisi wanaoishi miongoni mwa wasioanzishwa wanawafunika kwa matusi hadi leo. Angalia gesi mtu mweusi wanavyomtusi makako, bonobo, chimpanze, sokwe, nyani. Kwa nini? Kwa sababu mweusi amehasi. Mweusi ndiye angelikuwa mwalimu katika dunia hii, kwa sababu yeye ndio taifa teule, yeye ndio taifa teule la Muumba, ndiye anayetakiwa kuwa mwanga wa dunia. Lakini angalia weusi walio wengi wanafunzwa na jamii ambayo imekuja baada ya miaka na mamiaka maelfu baadaye, ndio inakuja kuwaonyesha kwamba huyo Mungu wenu anaitwa Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, yuko mbinguni sehemu fulani pale anatulia. Kweli wao ndio watakuja kutufunza sisi? Ni sisi ndio tunatakiwa kuwafunza, kwa sababu sisi ndani mwetu kuna mundi, kuna ukweli. Ndio maana mafundisho ambayo mnayapata kila wakati napoyatoa, hata ndani mwenu nasema kwamba haba, huu ni ukweli, hata kama nabisha na nini, lakini ni ukweli, kwa sababu wewe ni mtu wa asili. Mkeseri anaendelea kusema, kupitia neno lako ruhusu udhihirisho wa neema, maombi na mahitaji ninayokuomba. Kwa hiyo maombi ya kukariri hayana nafasi. Maombi ya kukariri hayana nafasi. Maombi ambayo lazima muda fulani ufike ndio uende kuomba. Hawe hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikipata tatizo sasa hivi siwezi nikaomba, nasubiri hadi muda ufike ndio niombe. Lakini hili ambalo linatokea hapa siwezi nikagusia hadi muda ufike ndio niombe. Kweli? Hey. Wengine wanaomba kwa sauti kubwa, wengine wanafokea Mungu, wanamfokea Mungu. Niliwahi kusikia mmoja anaomba, Mungu ninakuomba siku ya leo. Alikuwa anaombea mtoto ambaye alikuwa mgonjwa. Nasema leo mtoto huyu namweka mbele yako, ni mgonjwa, kama utamponya sawa, na kama hutamponya chukua na jina lako lihimidiwe. Haleluya, amen. N'importe quoi. Sikiliza maombi ya uchawi. Hayo ni maombi kweli? Kwa sababu watu hawajui namna gani ya kuomba, kwa sababu hawako katika ukweli. Ikiwa haupo katika ukweli, utajuaje kuomba? Kuomba ni kuzungumza, na kuna usemi ambao unanyohoka unapozungumza. Nasema usemi, sijasema lugha. Lugha itakuwa ni hiyo hiyo tu, lakini usemi unakuwa tofauti. Ni kama vile kuna wale ambao wanaitwa misela, wana namna yao ya kuzungumza. Msela, bwana, acha bwana, mwanangu, wanaongea na wanaelewana. Lakini unapokuwa katika sehemu ambapo watu ambao wanajiheshimu, watu wanajionyesha kwamba wanajiheshimu, Usemi utakuwa tofauti. Wengine watasema shikamo, ingawa hizo zote ni salamu ambazo ni za wakoloni, kwa sababu shikamo maana yake ni nini? Nashika mguu wako, nashika mguu wako. Wakati ambao wakoloni walipokuja ndio weusi walikuwa wakifanya hivyo shikamo, alafu anaitika mahaba, na watu wanafikiri kwamba hiyo ndio salamu ya heshima ambayo wanatoa heshima kwamba kwa wazee wao ambao wako nao, na kuja kushika mguu wako ndio nini? Sio salamu hiyo. N'importe quoi. Watu waamke. Kwa hiyo maombi sio kufikiria kwamba labda nikitumia huu msemo ndio nitasikika vizuri. No, kwa sababu wakati unapoomba ni kweli unatumia usemi ambao ni maneno tu ya lugha hizi ambazo ziko duniani, hilo halijakatazwa. Lakini wakati unapotoa hayo maneno, maneno yanatoka pup, yanapaa, yanaenda, yanaingia katika astrali. Yani yanapoingia katika astrali, yani ulimwengu wa nafsi, yani hayo maneno yanachukua umbo lingine, yanakuwa maneno ya astrali, na hayataishia hapo, yatapanda, yanaingia katika ulimwengu wa kiroho, yanakuwa maneno, yanakuwa usemi wa kiroho. Haijamaanisha kwamba lugha yuko mbinguni, eh? N'importe quoi. Yanapopata unajua kwamba kaka zetu wapo pale, unaweza ukaomba kulingana na ukweli, na mmoja kati ya kaka zako anapeleka maombi yako, lakini anaweza akapeleka maombi ambayo ni ya ufahamu wa mwili. Tete, naomba unisaidie kwa sababu nakosa gari, wengine wote wako na gari, mimi sina. Hayo ni maombi hayo. Hayo ni maombi ya mwili hayo, ni tamaa za mwili hayo. Itasaidia kitu gani? Hakuna chochote. Kwa hiyo maombi yanatakiwa kuvuviwa na Roho, kwa sababu wakati unapoomba, yani ni roho yako ndio inaingia katika nafasi, bali maombi ambayo wanaomba ni ya kimwili tu, yani yanatokana na ufahamu wa mwili, yale ambayo mwili unahisi, yale ambayo mwili unapenda, basi wanaishia hapo. Na zaidi sana wakiingia tena zaidi nafsi nayo pia, kile ambacho nafsi inatamani, kwa sababu nafsi ni roho, ni mwili wa hisia na tamaa. Mkesedi anaendelea kusema neno lako na lifanye nuru kubwa iwaangazie wale wanaojulikana wanaokaa katika eneo linalotawaliwa na giza nene. Kuna malango mengi ya kuingilia katika bara letu kubwa na zuri, lakini tunategemea udhihirisho wa haki ya neno lako na udhihirisho wa upendo wako usio na masharti. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanashindwa kuelewa haki ni kitu gani. Mwelewe kwamba kuna roho wa haki yupo, kuna roho wa amani yupo, kuna roho wa utambuzi yupo, kuna roho wa akili yupo, kuna roho wa sayansi yupo, kuna roho wa nguvu, kuna roho wa hekima, kuna roho wa wengi. Mwende kuelewa vizuri. Lakini kwenye uumbaji, sikilizeni kwa makini. Katika uumbaji, kabla ya kuumbwa hali hii inayoonekana, kuna kaka zetu saba, kuna roho saba ambazo zilikuwepo kwenye mwanzo wa uumbaji wa hali hii inayoonekana. Nitahesabu kama nitakumbuka zote roho ambazo zilikuwepo. Kulikuwa roho wa hekima, roho wa utambuzi, roho wa tafakari, roho wa haki, roho wa nguvu, roho wa sayansi na roho wa, sijui kama nimeshasema utambuzi, na roho wa akili. Hizo roho saba ndizo zilizokuwa za kwanza kutembea juu ya mangamba maji kabla ya hali hii kuumbwa. Kwa hiyo mnaona kwamba roho wa amani naye pia alikuwepo, lakini hakuwepo miongoni mwa hizo roho saba ambazo zilikuwepo katika kuanza kuumbwa kwa hali hii inayoonekana. Kwa sababu kuna wengi ambao wanachanganya, wanafikiri kwamba labda amani kwanza alafu haki, wengine nao ni haki kwanza alafu amani. No, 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 mnachanganya. Kwa Kwa sababu haki kwanza, alafu amani ni tunda la haki. Hivi tuseme kwa mfano, nimefanya kazi kwako, umeniajiri ukaniambia kwamba ufanye kazi kuanzia saa fulani hadi saa fulani, nitakulipa euro 50. Sawa sawa, tunapatana na naanza kazi, nafanya kazi, nafanya kazi, namaliza zile saa ambazo tulipatana zimemalizika, nakuja sasa, bwana unipatie sasa euro yangu 50. Ah, yeye anageuka anasema, bo, sitakupatia tena euro 50, nitakupatia euro 40. Hapo fujo inaingia, si ndio? Ina maana kwamba amani haipo. Lakini wakati ambapo walipopatana kwamba ufanye kazi kwa masaa haya nitakulipa euro 50, hapo kulikuwa amani. Sijui kama mnaelewa hilo. Hapo amani ilikuwepo, lakini kitendo cha yeye kumaliza kazi yake vizuri na kuelezwa kwamba e bwana, mimi 50 sitakupa, nitakupa 40, amani inatoweka. Kwa nini? Kwa sababu hakupata haki yake. Hivi sijui kama mnaelewa. Kwa sababu hakupata haki yake, ina maana kwamba hiyo amani imevurugika kwa sababu nimekosa haki yangu. Lakini ingelikuwa kwamba mimi nimepata haki yangu kama gisi tulivyopatana ya euro 50 baada ya kufanya kazi, amani ingebaki tu. Hivi sijui kama unaona hilo. Kwa hiyo amani kwanza ndio inayofanya kwamba haki iwe. Hauwezi ukaniambia kwamba umeniuia mtoto kwa mfano kimakusudi, alafu nakuja kuniambia kwamba bwana, tuwe na amani. No. Hiyo amani itakuwa hadi nipate kile ambacho kitanifariji kuhusiana na yule mtoto wangu ambaye amefariki, ili amani ipate kuwepo. Na ikiwa hiyo amani haipo, mimi sinayo, labda naweza nikakaa kimya nikafunga mdomo kwa sababu labda sina nguvu, lakini haijamaanisha kwamba kukaa kwangu kimya kwamba nina amani. Hapana, kwa sababu ndani ya moyo naumia, kwa sababu haki yangu mimi sina. Kwa hiyo ndio maana mzaliwa pia anapokuja anatufunza kujua ni nini haki, ni nini haki. Ni yeye ambaye ametufunza kuonyesha kwamba, tuseme kwa mfano, mimi niko hapa nina mdogo wangu, aidha nina mtoto wangu, tunatembea, kuna kuja mtu ambaye boom, anampiga mtoto wangu, aidha anamuua mtoto wangu bila kosa lolote. Kikawaida, kulingana na ukweli, nina haki ya kurudisha, na mimi kama ninaweza namuua yule ambaye ameua mtoto wangu. Katika ulimwengu wa kiroho sina kosa hata saa moja, sina dhambi, sina kosa, kwa sababu huyu mtoto wangu ni mimi mwenyewe, ni mwendelezo wangu. Hapa duniani nitafungwa, labda kifungo sijui cha maisha, kwa sababu nimefanya nini? Kwa sababu nimeua. Lakini naye pia ameua mtoto wangu. Mnaona hicho kitu? Ila hata kama naweza nikafungwa, kwa sababu sheria za hapa duniani si kulingana na ukweli, nitaingia jela, naweza nikapigwa kifungo cha miaka yote niko jela, lakini kikawaida sihitajiki kufungwa. Na katika ulimwengu wa kiroho sina dhambi hata kidogo, kwa sababu ile sheria ambayo ipo, sheria ile ambayo wanasema sheria ya Musa ilipita na wakati, jicho kwa jicho ipo, haiwezi katoka. Ndio maana huyo Yesu wenu alisema namna gani? Auaye kwa mpanga atafanya nini? Atauawa kwa mpanga. Kwa sababu hiyo sheria ya Musa ipo tu, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kwa namna nyingine tu, yani lazima hapa duniani huwezi ukamwondoa mwenzako katika hali inayoonekana na ukabaki nawe pia hivyo tu. No, hilo alipo malipo kwanza yanaanza kwanza hapa hapa. Lazima watu wajue mambo ya kiroho gisi yanavyotendeka. Kwa hiyo ndugu zangu, haina haja, sote tuna wapitaji, lakini ujue unapomaliza safari yako unaenda namna gani, itakufaa kitu gani hata ukae miaka 150, Mwisho utatoka tu, utaenda. Sisi tupo hapa, lakini tutatoweka sote, tutafariki, wengine watafariki, tutapotea, wengine watasaulika, watajulikana kama walikuwepo katika dunia hii. Yaani kama vile ni kamuda kadogo ambao tunakuja kufanya tu chip na tunaenda. Vizazi vilikuja, vizazi vimekwenda. Sisi tupo, tutakwenda. Kutakuja vizazi vingine vya kutosha hivi baada yetu. Sasa unataka historia yako iandikwe namna gani? Ulifanya mazuri au ulifanya mabaya? Wakati ambapo bado ungali unapumua, una uwezo wa kubadilisha kila kitu. Bado ungali na uwezo. Ikiwa bado pumzi ungali nayo, unafanya unapumua, bado muda ungali nao, unaweza ukafanya uamuzi ambao ni wa busara. Leo unaweza ukajiuliza, mimi nimeonekana ni mbaya kwa watu wote, sasa nitafanya namna gani? Na hapana, anayejua roho ya mtu ni muumba pekee. Kwa hiyo Mkaisedi anaomba hapa, anasema katika bara letu kuna milango ambayo imefunguka inayosababisha wase Afrika iko kama jinsi mnavyoiona kwa wakati huu. Kwa hiyo maombi sio maombi ya kukariri. Maombi unajua ni nini ambacho tunazungumza. Kwa hiyo ili Afrika ipate kurejea katika ubora wake kama jinsi ilivyokuwa katika kipindi cha mababu zetu, kulingana waliotembea kulingana kweli, inatakiwa kwanza roho ya mtu mweusi iangazwe. Na itaangazwa na nini? Itaangazwa na neno hili la Luba peke yake. Yaani roho ya mtu mweusi iko katika giza, na ni haya mafundisho mnayoyasikia ndiyo yanayoweza kufanya kwamba roho ya mtu mweusi kwanza ipate kuangazwa. Tatizo ya watu weusi, wanapenda kuwa huru kimwili, lakini wanashindwa kuelewa kwamba utumwa wao ulianza kiroho. Yaani kwa sababu wazungu ili waje kushika mtu mweusi hawakumshika kwa mikono hivi. Hakuna hata mzungu ambaye ana uwezo hata nguvu kuja kumvamia mtu mweusi na kummaliza. Hilo haliwezekani. Maana kipindi cha zamani kulikuwa mababu zetu ambao walikuwa na miili wangeweza namna gani? Wangeanza namna gani? Lakini walianza kushika watu weusi hapa, akili, roho, kwa sababu akili inatokana na roho. Yaani roho ndio inayofanya kwamba akili iko ndani ya roho, tuseme, ikiwa mnapenda kuelewa. Hapo ndipo walipoanza kuwashika hao wanadini, wakawashika watu weusi hapo. Sasa wanapokushika hapa, tayari hata kwenye mwili unakuwa umeshakuwa dhaifu. Hapo sasa watakuburuza, watakupeleka ndani ya maji, kwamba wanakubatiza, wanakupatia jina lingine, wanakuburuza rrrr, kwamba unaona hii sanamu huyu ndio bwana wako. Okay, sawa, busu mwa, mwa, mwa. Na huyo hivyo ni ana PhD si tayari, kwa sababu hapa wameshikwa. Kwa sababu mtu ambaye yuko free hapa hawezi akafanya huu ujinga ambao uko pale. Sote hata mimi nilikuwa nashikwa hapa, ndio maana nilikuwa nafanya huu ujinga wote ndani ya hizo dini, hizo kanisa, kwa sababu akili yangu ilikuwa imebanwa, ilikuwa haiko sawa. Mimi nawaambia yeyote ambaye yuko katika hizo dini ni kwa sababu akili yake bado imefungwa. Mimi ya kwangu ilikuwa imefungwa kabisa, lakini nashukuru neno kwa sababu ilifunguka. Na hivi naangalia sasa, naanza kuangalia mambo ambayo yanatendeka na yale niliyokuwa natenda, nasema hii bwana, kweli nilikuwa mjinga kweli. Na haya ndio maana ninapoongea haya, wale walio kule kwa sababu bado wamefungwa wanaweza katusi, ya nenda kule wewe, angalia huyo hana manabii wa uongo. Hiyo ni kawaida, hilo haiwezi kubadilisha chochote. Nami pia niliwahi kuongea hivyo labda kwa wengine kwa namna nyingi, lakini wakati ambapo hiyo minyororo itafunguka, hiyo macho yanafunguka vizuri, ndio unasema ai, we kumbe huyu nilikuwa wapi pale kote, nisiendelee katika ukweli. Yeah, kwa sababu ulikuwa bado unafungwa. Kwa hiyo ni lazima kwanza roho ya mtu mweusi kwanza iangazwe, kwa sababu watu wakati huu weusi walio wengi kweli wanajitahidi. Kuna baadhi ya marais ambao wanajitahidi, wanapenda kufanya mabadiliko katika nchi zao wa Afrika, eh? Ni sawa, ni vizuri, lakini nawaambia ndugu zangu, watajaribu kubadilisha ili kuweka kila kitu, lakini mwingine ambaye atakuja ataharibu. Aidha wataangalia, watavizia ili kubomoa tu.
Wale ambao mnajua wanaopenda kubomoa nchi za wengine watakuwepo pale kwa ajili ya kupenda kubomoa kile ambacho tayari umeweka, kwa sababu mimi mnapenda kuwa free tu kimwili, lakini hapa wanakushika. Dini bado zinawatega, kwa sababu hiyo ndio sumu ambayo imebaki katika bara letu. Dini ni sumu ambayo inakula watu weusi polepole hadi muda huo, na ndio maana kwa sasa hivi mtasikia wa dini fulani na wa dini fulani wanapenda sasa kuleta fujo, vurugu, waanze kupigana, kwa sababu zote ni demon ambazo ziko nyuma ambazo zinachochea haya mambo. Yaani ule upendo kati ya watu weusi unaanza kutoweka kwa sababu ya dini. Ah, wewe ni wa dini fulani, ah, nene, ah, sisi, msiwasikilize wale wale wale, wakati sote ni mtu mweusi, babu yetu mmoja, damu ni moja, tumetoka sehemu moja. Lakini kwa sababu hizo takataka zilizoletwa na hao wakoloni walioweka watu weusi katika utumwa wa hali ya juu, tukianza kuongelea hapa, wengine hata kuwaona kwenye macho hawawezi wakawaona. Ndio tuingie kabisa katika uhasama kati yetu sisi watu weusi, tukubali kabisa kabisa wazungu na damu mchanganyiko nyuma waje kutugawa sisi, watuharibu. Hakika kwa historia ambayo ilitendeka kweli hadi muda huu, sisi tuendelee kuwa vibaraka vya hao? No, tuamke watu weusi, ndugu zangu, tuamke. Acheni kusema kwamba tuombe tu Mungu atatenda. Huyo Mungu hawezi akatenda, kwa sababu ni Mungu wao wenyewe ambao wenyewe wanajua kwamba ni demons ambazo ziko hapo. Nawaambia ni vema kuondoka humo katika hizo dini. Acheni kwenda kuwapatia nguvu, kwa sababu kama hizi dini zipo katika dunia hii ni kwa sababu ya wewe mtu mweusi. Mweusi akiondoka katika hizo dini hizo zitaanguka zote, na wao wanajua, wanajua, wanajua. Tuko huku, mkienda kanisani huko mtakuta ni wazee tu ndio wamejaa kwa sasa hivi, kwa sababu wao wanajua wanataka kufariki. Kwa hiyo ili wafariki watazikwa na wana kanisa. Hautaona tena vijana. Kanisa zingine zimegeuka kuwa hata hoteli, zingine zimegeuka kuwa vitu vingine, vilabu vya usiku. Kanisa zimebadilika huko kwa sababu wanani ndio watakuja kuingia. Maana huku ukiwa muumini unalipia kanisa. Ama hivi ndio mnatakiwa kuelewa. Kila mwezi unalipa pesa kwa sababu ya jengo, kwa sababu ya hivi, kwa sababu ni taasisi. Unafikiri kanisa ni kitu gani? Kanisa ni mambo yao ambayo ni business. Wachungaji huku sio kwamba wanahubiri kwa sababu wamechaguliwa na Mungu. No, ni shule huku. Ni kama vile unaweza ukachagua kwamba mimi nitasomea ualimu, mimi nitasomea sijui udaktari, mimi nitasomea. Ndivyo ilivyo huku. Na wewe ukiamua kwamba mimi nitasomea nani upasto kama jinsi wanavyosema hapo, unaenda kwenye shule unasoma, unasoma, unamaliza, wanakuweka sehemu, unaanza kupata mshahara wako. Na jinsi kanisa lako lilivyo na watu wengi, ndivyo mshahara wako nao pia unaendelea kuongezeka. Ni mshahara tu. Mimi nawaambia ndivyo ilivyo. Sio yani swala la kusema kwamba labda Roho Mtakatifu ndio amenichagua nifanye hivi kama jinsi weusi wanavyodanganya, wanavyosema kwamba oh, ni Mungu ndio ameniambia, nimesikia sauti, nilikuwa naoga, nikaona Yesu amenijia, nilikuwa na nani. No, hapana. Afrika. Angalia ubakaji ambao unatendeka Afrika, mauaji ambayo yanatendeka katika bara letu, ukahaba, acheni hayo mambo yote ambayo ni mabaya. Lakini cha kushangaza, katika kila mji utakuta kanisa karibu zote, dini, yaani tuseme dini zinajaa, lakini sehemu ambapo kunatakiwa kweli kweli kuwa na amani. Ndio maana nasema kila wakati kwamba Afrika ndio mji mkuu wa dini zote za dunia, ndio mji mkuu wa dini zote. Lakini mji mkuu wa dini zote ambapo kila mmoja angetegemea amani, ndio sehemu ya kwanza, ndio vurugu za kwanza katika dunia. Kweli kuna sehemu zingine nje ya bara la Afrika kuna vurugu, mimi sijakataa. Wao wanasema kwamba palipo Roho wa Bwana ndio pana amani. Kikawaida ingelikuwa kwamba hizo dini kwamba ni za ukweli, kama kungekuwa na amani, lakini kwa sababu hakuna amani na kwa sababu sio za ukweli, ndio maana mnaona hali kama gisi ilivyo. Lakini watu weusi kwanza wakikubali huu ukweli ambao upo, ambao tunautoa kila wakati, ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, na kuachana mambo yote ambayo wanayafanya, hakika mtaona mabadiliko ya ajabu tena kwa haraka sana. Ila nawaambia, njaa, vita, haya mambo yote tunajua ni nini ambacho kinasababisha ukame, nini. Hata wase dunia ina akili, ndugu zangu, inalia, inaongea. Ikiwa maafa yamekuwa mengi, mauaji yamekuwa mengi, damu zimevuja sana juu ya dunia, Dunia udongo haufurahii. Wanaongea, wanazungumza na roho aliye nyuma ya mvua kwamba hapa hakuna mvua ambayo itashuka hapa, wapate njaa kwa sababu ya hiki ambacho wamenifanyia mimi. Hivi hamjui mambo ya kiroho yako namna gani? Ndugu zangu, mwambiwe nini? Mwelezwe nini? Mambo hayaji kwa sababu ya kuja tu kwamba labda ni yani hali ya hewa imebadilika. Hakuna swala la hali ya hewa. Jueni kwamba hali ya hewa nyuma kuna kaka zetu, kuna roho wa agizo kula vitu ambaye yeye yuko nyuma ya mvua, akisema mvua itanyesha inanyesha. Acheni na hivi mambo ambao wanaowaonyesha kwenye sayansi kwamba sijui mvua inatokana na mvuke, mvuke unapanda vu, unatengeneza mawingu, alafu mawingu vu, mvua inashuka. Acheni na hizo historia za watoto, hizo ni za watoto, watoto wa chekechea ndio wanafunzwa hayo. Nyuma kuna kaka yetu ambaye ni roho anayehusika na misimu yuko pale. Unatakiwa kuelewa, roho anayehusika na upepo yupo mudimango. Mwa unasikia upepo unavuma huu huu huu, wewe unafikiri unaenda tu kwenda? No, nyuma kuna kaka yetu ambaye, kwa sababu ni sheria, upepo hauendi kwa sababu ya kwenda tu. Kila wakati na oxygen tunapumua, kwa sababu kuna roho aliye nyuma anayehusiana, anayehusika na oxygen. Ndio maana unapopumua unajihisi furaha, hauna oxygen haiwezi kukufanya kwamba ujihisi huko tu vizuri, kwa sababu kuna sheria ambayo iko ndani. Hata na hao wajinga wanaosema kwamba sijui wataangalia kwa sababu dunia imeshakuwa joto sana, oh, mazingira yamesha sijui nani, anga hewa imeshabadilika, wao wanapanga kufanya usafi n'importe kwa dunia ilikuwepo kabla nyinyi hamjakuwepo. Nani ndio wao watu wache ujinga ndugu zangu, na pesa zinaharibika sana kwenda huko, wanazila vizuri na hakuna chochote ambacho wanakifanya. Hivyo nafikiri kwamba dunia ina haja ya kufanyiwa kitu ukarabati wowote. Sisi tumekuja tumekuta dunia ipo, tutaondoka, tutaiacha pale pale. Sio watu ambao yani viumbe ambavyo vimekuja siku mbili tatu ambao wanasema kwamba tunapenda kuokoa dunia. Wewe, kwa hiyo dini ndio sumu ambayo imebaki. Ibada za mababu ni sumu ambayo ipo. Ili mtu mweusi achukue nafasi yake kama awali, anatakiwa kusimama kwanza kiroho ili apate baadaye kuamka kinafsi na kimwili. Kwa hiyo nje ya neno la lugha ambalo mnalisikia kila wakati hapa, hakuna ukombozi. Nasema hey, hii lugha sijui ingekuwa namna gani ili muone namna gani ni uhakika ambao niko nao, ambao sina hata wasiwasi ninapozungumza. Nitazameni ndani ya macho, kwa sababu macho ndio yanaongea uongo. Unaweza ukaangalia mtu ndani ya macho, unaweza ukakuta. Niangalie vizuri, nitazameni vizuri, sina uoga wowote. Nasema kwamba bila ukweli huu hakuna ukombozi kwako. Unaweza ukajifariji kusema kwamba baba, niko katika ukweli, mchungaji wangu yuko ukweli. Yaani nakwambia unajifariji, hii nawaambia unajifariji. Kwa hiyo muda bado ungali nao. Unaweza ukaenda mlimani ukafanya mkesha wako huko, naomba sijui magoti yanaanza sijui kila kitu ambacho unapenda. Hakika unafanya muda, unapoteza muda, hayana maana yoyote, kwa sababu ili kwamba ufanye yoyote unatakiwa kuwa katika ukweli, lakini ukweli haumo. Au saa fulani ambao mnatakiwa kuomba, mnatakiwa kufanya mfungo wa siku 3, awe ndio hivyo, mfanye mfungo wa siku 40 alfa, awe hiyo ndio Mungu wenu amesema tufanye mfungo wa siku 40 kwa sababu Yesu alifanya mfungo wa siku 40. Mulisikia huyu Yesu wenu ndani ya Biblia alikuwa anakula? Fanyeni siku 40 msile msinywe, kwa sababu hakula hakunywa siku 40. Hii 40 sasa ndio akahisi njaa. Ndivyo inavyoandikwa ndani ya Biblia zetu. Kwa hiyo mnapoiga Yesu muige kwa kila kitu, msile tu kama tutaogota maiti baada ya siku 3 4 hapo, n'importe quoi. Tuacheni uongo huko. Kuna malango mengi ya kuingilia katika bara letu kubwa na zuri, lakini tunategemea udhihirisho wa haki ya neno lako na udhihirisho wa upendo wako usio na masharti. Kwa hiyo haki kwanza inatakiwa kuwepo, ndugu zangu, kwa sababu unatakiwa kuwa mwenye haki ili kuelewa haki ya kiroho iko namna gani. Unatakiwa kuanzishwa na kutembea katika njia ya roho wa haki ili roho yako ipate kujua kilicho haki ni nini na kisicho haki ni nini.
Kwa sababu ni neno linalolisha roho, lakini msipokuwa katika ukweli hamwezi kufahamu haki ni kitu gani. Na mstari wa mwisho anasema, lomba kupitia neno lako, ruhusu udhihirisho wa neema yako. Haya ndio maombi ya kufahamu kumrazi ambayo Mukaisidi aliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, kuomba ni kuzungumza katika hali yako ya ufahamu, yaani unafanya mazungumzo ya ufahamu ya kile unajua unaongea nini na kwa nini umeongea. Yaani unafanya mazungumzo ukiwa na ufahamu wa kwa nini umeongea, sio kwa sababu fulani aliwahi kutumia msemo aweza hivi. No, unaongea kile ambacho unajihisi na unapokitoa unajua kwa nini umekitoa. Acheni ana wanafiki ambao wanaoonyesha kwamba hao sijui wanaomba sehemu fulani, wako nje wanaomba, watu wengine wanasema oh, wale ni wanaamini wana... No, acheni unafiki, hakuna chochote hapo, wanapoteza muda bure. Kwa hiyo mtu aliyeanzishwa, aliyeneemiwa kama mimi kwa wakati huu, kama wewe ambao umekubali ukweli, unapoomba yani hautakiwi hata kutafuta maneno kichwani mwako hata kidogo wakati wa kuomba, kwa sababu ni roho yako iliyo huru ndiyo itakayozungumza katika maombi ya ufahamu. Wakati unapoomba maombi ya ufahamu, lazima utahisi uwepo wa roho wa kaka zetu, kwa sababu ya roho yako. Utatumia maneno, utatumia msemo, aidha misemo, aidha usemi, yaani maneno yanayotoka kwenye mdomo wako yanaingia katika ulimwengu wa nafsi, yanachukua umbo, yanatoka katika ulimwengu wa nafsi, yanaingia katika ulimwengu wa kiroho, yanachukua umbo lingine, na hapo unakuwa ni usemi wa kiroho. Kwa hiyo maombi yanatakiwa kuongozwa na roho yako na hapana mwili, aidha ufahamu wa mwili wako, aidha nafsi yako. Na hiyo roho iongozwe kweli kweli na neno ambalo ni neno la Loba. Ndugu zangu, mambo ni mengi, maombi ni mazungumzo, na hautakiwi kuelezwa kwamba ni wakati fulani ndio unatakiwa kuzungumza. Hapa muda wote unaweza ukazungumza. Kuomba unaweza ukaomba, unafumbua macho tu, unaweza ukawa hivi unaongea, unaomba, kwa sababu ni mazungumzo. Unaweza ukafumba macho, haina shida. Unaweza ukajilaza paja hata chini, haina shida. Sasa juu unakaa hivi, lakini usifanye hivi kwamba labda Loba iko mbinguni, no. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maombi ya ufahamu ambayo Mukaisidi ambayo tena Danieli amependa tuyapenye vizuri kwa siku ya leo. Loba anaendelea kujitukuza.